Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani katika siku ya leo kina kichwa kinachosema Mungu akiwaondoa watu katika maisha yako usihuzunike. Mungu akiwaondoa watu kwenye maisha yako usihuzunike. Ni kwa ajili ya faida yako. Ni kwa ajili ya ustawi wa maisha yako. Kwa Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakwenda kutufunulia siri hii, na bila shaka maisha yako yatakuwa na tofauti. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi. Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza. Karibu Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema Mungu akiwaondoa watu katika maisha yako usihuzunike, kwa sababu Mungu ana kusudi kubwa na maisha yako. Nyakati zote Mungu anapokukutanisha na watu, kumbuka liko kusudi la Mungu. Mungu akikukutanisha na mtu, basi ujue kuna sababu. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 3 na wa 4, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako, kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa hapa Mungu anatupa siri kwamba Mungu ndiye anayekukutanisha na watu, na watu ambao Mungu anakukutanisha ni kwa sababu ya maisha yako, ni kwa sababu ya ustawi wa maisha yako. Kwa hiyo anasema atakuinulia Kushi, atakuinulia Seba kwa ajili ya maisha yako, atakuinulia Misri kwa ajili ya maisha yako. Kama Mungu anakukutanisha na watu, uwe na uhakika Mungu atawaondoa hao watu kwenye maisha yako. Mungu atakukutanisha na watu, lakini Mungu huyo huyo atawaondoa hao watu kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu anapowaondoa hao watu kwenye maisha yako, usihuzunike, usipate tabu, kwa sababu Mungu anayo mawazo yaliyo mema kwa maisha yako. Sasa tuangalie sababu kadhaa. Tutaangalia sababu chache ambazo zinapelekea Mungu kuondoa watu kwenye maisha yako. Na Mungu anapoondoa watu kwenye maisha yako, usihuzunike. Ni kwa sababu ya faida ya maisha yako. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo inapelekea Mungu kuwaondoa watu kwenye maisha yako ni mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
Mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako unakwenda na muda. Kwa hiyo Mungu atakuinulia watu wa aina tofauti tofauti ili kuhakikisha ule mpango wake kwenye maisha yako unatimia. Sasa hao watu ambao Mungu atakuinulia kwa majira tofauti tofauti, yale majira yanapokamilika, Mungu huwaondoa watu kwenye maisha yako kwa sababu muda wao umekwisha. Mara nyingi mtu anapoondolewa, na kwa sababu watu wengi hawajui mpango wa Mungu kwenye maisha yao, wanapata tabu sana kwa sababu ya watu walioondolewa kwenye maisha yao, bila kujua Mungu anawaondoa watu kwa ajili ya faida ya maisha yao. Mungu kila kitu anachokifanya ana sababu, na sababu yake siku zote ni njema kwa maisha yako. Sasa kumbuka, uzuri wa kitu umefungwa kwenye muda. Ule muda ukishapita, uzuri wa kile kitu unapotea. Kwa hiyo hao watu wasipoondoka katika ule muda ambao Mungu alikusudia, uwe na uhakika, uwe na uhakika, hao watu wasipoondolewa kwa ule muda, uwe na uhakika utaanza kuona uharibifu, utaanza kuona yale ambayo hukutarajia. Kama yuko kwenye biashara, utaanza kuona vitu vya tofauti kwenye biashara. Kama yuko kwenye nyumba yako, utaanza kuona uharibifu kwenye nyumba yako, kwa sababu muda wake umekwisha. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, jifunze kumwomba Mungu. Wale watu ambao Mungu amekuinulia katika maisha yako, muda wao unapofika, Mungu akusaidie kutambua, ili Mungu anapotaka kuwaondoa, wewe usiwazuie. Hata kama uliwapenda sana, hata kama mlishibana sana, lakini muda ukifika, waruhusu waende, waondoke kwenye maisha yako, kwa sababu ni muda umefika. Vinginevyo utaanza kuona uharibifu kwenye maisha yako, na wanapoondoka usihuzunike, mshukuru Mungu, maana yeye aliyekuinulia ni yeye huyo aliyewachukua. Jifunze kutunza siri hii. Sababu ya pili ambayo inapelekea Mungu kuwaondoa watu kwenye maisha yako ni hii: watu wasio sahihi kwa maisha yako. Watu wasio sahihi kwa maisha yako. Sasa kumbuka, mpango wa Mungu unakwenda na muda. Hao watu kwenye maisha yako wanaweza huko nyuma, kwa majira ya nyuma, inawezekana kabisa walikuwa ni watu sahihi kwa maisha yako, lakini katika majira mapya ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako, inawezekana kabisa wasio watu sahihi kwa majira hayo. Kwa hiyo Mungu atawaondoa kwenye maisha yako. Sasa watu wasio sahihi ni watu wa namna gani? Ni watu ambao Watakuwa wanakurudisha nyuma kwenye maisha yako. Inawezekana kiroho wakakurudisha nyuma, inawezekana kibiashara wakakurudisha nyuma, au katika eneo lolote la kiuchumi wakakurudisha nyuma. Inawezekana ukawa unawapenda sana kwa sababu ya mahusiano ambayo mmejenga kwa miaka mingi, lakini kama sio watu sahihi kwa majira husika, wacha waende, wache waende. Ukiwang'ang'ania watakurudisha nyuma, hautapiga hatua kwenye maisha yako, na utakuja kugundua hilo baada ya kuondoka. Utaanza kuona unavyokwenda kasi, spidi yako inaongezeka, kuona kwako kutaongezeka, fursa zitaongezeka. Kwa nini? Watu wasio sahihi watakurudisha nyuma kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10 anasema hivi: mimi ni Mungu nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu anaona mwanzo wa kila kitu na anaona mwisho wa kila kitu. Hivyo Mungu anapowaondoa watu wasio sahihi kwenye maisha yako, usifadhaike, kwa sababu Mungu tayari alishaona mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo usiache kumwomba Mungu. Watu wasio sahihi kwenye maisha yako anapowaondoa, utambue au watu wanaondolewa ni watu wasio sahihi kwa majira hayo. Kwa hiyo Mungu akusaidie na utunze, itakusaidia sana kwenye maisha yako. Sababu ya tatu ambayo inapelekea Mungu kumwondoa mtu au watu kwenye maisha yako ni hii: pale unapomtegemea mtu zaidi kuliko Mungu. Pale unapomtegemea mtu zaidi kuliko Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 34 ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Ukisoma Isaya ile 42 mstari wa 8, Biblia inaniambia hivi, 42:8, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mtu mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Sasa hapa lazima tukumbuke Mungu wetu anajitambulisha kama Mungu mwenye wivu. Ana wivu. Kwa hiyo hawezi kukubali utukufu wake ukachukuliwa na mtu mwingine. Hakubali. Ana wivu. Ana wivu. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, ukishaanza kumtegemea mtu, mtu akachukua nafasi ya Mungu, Mungu anaweza akamwondoa kwenye maisha yako. Anaweza akamwondoa. Kwa hiyo wewe mke, usifikie mahali ukamwona mume wako ndio kila kitu kwenye maisha yako, utamkosea Mungu. Hali kadhalika kwa upande wa mume, hivyo hivyo, ukishamwona mkeo ni kila kitu, akachukua nafasi ya Mungu, uwe na uhakika Mungu anaweza akamwondoa kwenye maisha yako. Mahusiano yoyote uliokuwa nayo ambayo yanapelekea Mungu asipewe nafasi ya kwanza, Mungu ni Mungu mwenye wivu, anaweza akaondoa hayo mahusiano. Kwa siku zote kwenye maisha yako usije ukasahau kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Akubali kabisa nafasi yake ichukuliwe na kitu chochote. Achana na watu na vitu. Ukivipenda vitu, inawezekana ni kazi yako ikachukua nafasi ya Mungu. Mungu anaweza akaiondoa hiyo kazi kwenye maisha yako. Biashara anaweza kuiondoa. Kitu chochote ambacho kinataka kuchukua nafasi ya Mungu, Mungu hawezi kukubali. Usije ukasahau. Jambo la nne ambalo linaweza kupelekea Mungu kuondoa mtu au watu kwenye maisha yako ni hili: Mungu ana jambo jema kwenye maisha yako. Kuna jambo jema ambalo Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu anaweza akaviondoa au akaondoa watu kwenye maisha yako. Mara nyingi mtu anapokuwa katika mahusiano ya kibiashara au ya kirafiki, na katika hayo mahusiano kuonekana kuna mafanikio makubwa, mara nyingi watu hutamani hayo mahusiano yasivunjike, yawe mahusiano ya siku zote. Na kwa Mungu hakuna kitu cha namna hiyo. Kila kitu hapa duniani ni muda, kwa muda, kwa muda. Kwa hiyo pale Mungu anapomwondoa mtu au anapoondoa hayo mahusiano, iwe ni kibiashara, iwe ni kirafiki, anapoamua kuondoa sasa, mtu anaanza kupata shida, na wakati mwingine anaweza kupambana ili yale mahusiano yasivunjike. Lakini hii yote ni kwa sababu ya kutokujua. Kitu kinapoondoka kinampa nafasi Mungu ya kuweka kitu kilicho bora zaidi. Mungu hawezi kufanya kitu kingine wakati kipo kitu, lazima kitoke kiingie kitu. Ndio utaratibu ambao Mungu amejiwekea. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, muda unapofika na Mungu akaondoa watu kwenye maisha yako au vitu akaviondoa kwenye maisha yako, jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kukubali hekima ya Mungu kwenye maisha yako, kwa kuwa unapokubali unatengeneza mazingira ya kupokea hayo mabadiliko makubwa ambayo Mungu amekukusudia katika maisha yako. Mungu anakuwazia mambo mazuri.
Mungu ana vitu vingi anataka kufanya kwenye maisha yako, lakini kwanza lazima aondoe vitu vingine. Lazima aondoe marafiki, aondoe ndugu zako, ili akifanya uone mabadiliko kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Bila shaka kuna jambo kubwa ambalo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Ni furaha ya Mungu ufanikiwe, ustawi sana kwenye maisha yako. Baraka za Bwana ziwe pamoja nawe. Amen.